Well, natumaini uko poa na nikukaribishe tu kwenye majina mazuri sana kwa ajili ya mtoto wako wa kike, na hii ni part B au namba 2. Video ya kwanza kama hujaitizama utaiangalia hapo. Iko chini kidogo ya video hii hii ambayo umeiona. Sasa basi, bila kupoteza muda, tuangalie majina mazuri ya mtoto wa kike ya Kikristo yenye maana nzuri sana ya kidini au maana nzuri kwa Mungu. Okay, Louisa ndio herufi ambayo tunaendelea nayo. Jina hili lina maana ni mwenye utajiri. Louise, Louisa. Lorraine maana yake ni mwenye heshima. Loretta ni maana mwenye utukufu. Liliana maana yake ni maua. Lara maana yake furaha. Mary, Martha maana yake ni mtu mwenye bidii. Madeline maana yake ni mwenye nguvu. Unaweza kumuita Madi. Miriam maana yake ni mtu mwenye furaha. Hili ni jina la dada wa Musa ambaye alipewa jina la Miriam. Okay, ni muhimu kumpa mtoto jina zuri ambalo linaweza likasadifu mienendo yake kwenye maisha. Melanie jina lake ni maana yake ni mwenye mweusi au mwenye weusi wa kuangaza, mwenye mwangaza. Miranda maana yake ni mwenye kustaajabisha. Monica maana yake mwenye kushauri. Mildred maana yake ni mwenye nguvu. Millie, Mildred, amazing name. Okay, Nicole jina hili lina maana ya mshindi wa watu. Nikki, Nicole, Nikki. Nora maana yake ni mwenye mwangaza. Nancy maana yake ni mwenye upendo. Nadia maana yake ni mwenye tumaini au tumaini, ndiyo maana ya Nadia. Nadi, Nadia. Okay, hii video ni mahususi kabisa kwa wale wazazi ambao pengine wanatarajia ubatizo wa watoto na wangependa kuwapa watoto majina yenye maana nzuri. Odilia maana yake ni mwenye neema ya Mungu. Ora maana yake ni mwenye utajiri. Oriana maana yake mwenye dhahabu. Odete au Odette maana yake mwenye utukufu. Majina ya O yanakuwaga ni machache, lakini hapa tumeyapata mengi mengi hivi. Kwa hiyo mzazi, kama unapenda jina la O, basi karibu sana kwenye video hii. Olivia maana yake ni mti wa mzeituni. Ophelia maana yake msaidizi au mtu mwenye msaada. Odessa maana yake ni mwenye utukufu. Octavia maana yake mwanamke wa nane. Oprah maana yake mwenye mafanikio. Yes, sasa kama wewe ni mzazi na unapenda kushare taarifa hizi au video hii na mzazi mwenzio, ni ruksa kabisa. Au wewe ni rafiki wa mtu mwenye mtoto au anayetarajia mtoto, basi share naye video hii. Penelope maana yake ni mwenye busara. Penny, Penelope. Foibi au Foibe maana yake mwenye kung'aa. Priscilla, mwenye kuheshimika. Priscilla wa Jux huyo, nickname ni Sila. Patricia maana yake ni mwenye heshima. Paula maana yake ni mnyenyekevu. Yes, unaweza ukapata hata majina ya mapacha kwenye hii hii video, japokuwa nina video nyingine inaonyesha majina mazuri ya mapacha wa kike. Philomena maana yake ni mpenda nguvu za Mungu. Philo, Philomena, Philomena. Pearl maana yake ni lulu. Prudence maana yake ni mwenye busara. Pauline maana yake ni mwenye heshima. Foibe maana yake ni mwenye mwanga. Phoebs jina lake kwa AK yake ni Phoebs. Foibe aka Phoebs. Wewe, amazing style. Okay, tunaenda kwenye majina Q na yenyewe tunayo mengi, maana majina haya ni machache sana. Queen au Queen maana yake ni mwenye hekima. Quiana maana yake ni mwenye neema ya Mungu. Quincy maana yake ni mwenye nguvu. Queen maana yake ni malkia. Querida maana yake ni mpendwa. Querida, Querida maana yake ni mpendwa. Yes, sasa sio haya tu wenye yanaishia na Q, yako mengine ambayo tumeongeza ambayo yana herufi Q, ni majina unique na ni machache. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Tunaendelea. Quintessa maana yake ni asili ya tano. Quintana maana yake ni ya tano. Quinty, Quintana. Kuela au Kiwela maana yake ni mpendwa. Queen Bee au Queen Bee maana yake ni Queen au mwenye furaha. Quila maana yake ni mwenye utukufu. Quila, Quintessa, Quintana, Quela. Okay, majina ya Q hayo. Tunaendelea kwenye alfabeti nyingine ni R, Rachel maana yake ni mwenye huruma. Regina maana yake malkia. Riley maana yake ni shujaa. Riley. Ruby maana yake ni jina la kito cha thamani. Rosalie au Rosalia maana yake ni maua ya waridi, aka Rosie, Rosalie aka Rosie au Rosa. Ehe. R tena Rebecca maana yake ni mwenye kuvutia au mtu ambaye anapenda kufunga. Becky, Rebecca. Rachel maana yake ni mke wa Yakobo au maana yake ni kondoo. Ruth maana yake ni mwenye huruma. Ruthi. Rosalind maana yake maua ya waridi. Kuna Rosalind na Rosalia na Rosalie. Okay. Sarah maana yake ni malkia au binti wa kifalme. Sally. Sofia maana yake ni mwenye hekima. Suzana maana yake ni Shoshan au Lili. Samantha maana yake ni Mungu amesikia. Serena maana yake amani. Serene, Serena, Serene maana yake ni amani. Suzana maana yake ni Shoshan, Shushan. Okay. Lily maana yake okay. Selena maana yake ni mwezi. Lena, Selena. Scarlet maana yake ni rangi nyekundu. Stella maana yake ni nyota. Sabrina maana yake ni mwenye heshima. Sylvia maana yake ni mwenye msitu au asili ya msitu. Sylvie, Sylvia. Yes. Majina mazuri sana ambayo wewe kama mzazi ni faraja ya kuyatumia kwa mtoto wako. Mengine yalikuwepo tangia vizazi na vizazi, lakini mengine ni mageni. Tabitha maana yake ni paa, mwanamke wa kitakatifu. Tabitha, Tabi. Teresa maana yake ni mavuno. Tess, Tessa. Tiffany maana yake ni ufunuo wa Mungu. Trinity maana yake utatu mtakatifu. Trina, Trinity. Tamara maana yake ni mti wa mtende. Tami, nickname hiyo. Tamara, Tami. Tina maana yake ni mwenye nguvu. Tiny Tina. Talia maana yake ni maua. Tatiana maana yake ni mwanamke mtukufu. Trudy maana yake ni mwenye nguvu. Truda, Trudy. Yes, tunaendelea. Hiyo ni alphabet T. Hapa tunaendelea mpaka Z. Tumeanza jina la L, majina yenye L na mpaka majina yenye Z. Uliana maana yake ni Mungu ni nuru. Liana ndiyo nickname. Mungu ni nuru yangu. Liana, Uliana, Liana ndiyo nickname yake. Ursulin maana yake ni mdogo wa Ursula. Ursulin, Ursula, Ursulin. Uriela maana yake Mungu ni mwanga wangu. Arbana maana yake ni mwenye ustaarabu. Uma maana yake ni mwenye neema au umi. Ulrika maana yake malkia mwenye nguvu. Veronica maana yake ni mwenye sura ya kweli. Roni. Valentina maana yake ni mwenye nguvu. Violeta maana yake ni ua lenye rangi ya violet. Venus maana yake ni mwenye uzuri. V, Venus. Okay, tunaendelea mbele. Tumesema kuanzia alfabeti ya L mpaka Z, majina utayapata hapa. Victoria maana yake ni ushindi. Vicky, Victory, Victoria. Vera au Vera maana yake ni mkweli au mtu mwenye ukweli. Vivian maana yake ni mwenye maisha. Vanessa maana yake ni mwenye hadhi. Nessa, Nessie. Valerie au Valeria maana yake ni mwenye nguvu. Kwa hiyo hapa majina mengi yanaashiria nguvu, mwangaza, ukweli. Kwa hiyo ni majina mazuri. Whitney maana yake ni kijiji chenye mtelemko. Waverly maana yake ni mtiririko wa maji. Wilma maana yake ni mwenye ujasiri. Willy, Wilma. Winona maana yake mwana wa kwanza. Winter maana yake majira ya baridi. Wisteria maana yake ni miti au mti. Kuna mti unaitwa wisteria. Kwa hiyo ukimwona huko mtu anaitwa wisteria au wewe kama unampenda mwanao mwite wisteria, basi maana yake ni mti. Ile ni jina la mti pia. Majina ya X ni machache lakini tumekuwekea kwa wingi sana. Kuna Xenia maana yake ni mwenye ukarimu. Kuna Ximena maana yake mwenye kusikiliza. Sasa majina haya wengi hawatamki Ximena, wanatamka Hemena. Yaani kuna nchi X wao ni kama H. Hemena, yani Henia, Hemena. Kwa hiyo kuna Sandra mwenye nguvu, Xia maana yake mwenye amani, Xalia mwenye msitu, Xaviera au Javiera mwenye nyumba. Xiomara au Hiomara maana yake ni mwanamke mwenye nguvu. Sailina maana yake ni mwenye msitu. Tunakwenda kwenye Y, Yasmin maana yake ni ua la Yasmin. Wengine wanasema Yaz. Yvonne maana yake mti wa mwaloni. Yara maana yake ni mwenye nguvu. Yolanda maana yake maua ya violet. Yvette au Iveta mti wa mwaloni. Yasmina ua la Yasmin. Yara mwenye nguvu. Yasira maana yake mwenye upole. Yasira. Yemaya maana yake Mungu wa maji. Inez maana yake ni mwenye neema. Okay, majina hayo nayo ni mazuri, very unique. Inez imeanza na Y, Yemaya, Yasra. Okay, tunakuja kwenye Z na tunaendelea kumalizia. Zoe maana yake ni maisha. Zara maana yake mwanamke wa kifalme. Zelda maana yake ni mwenye furaha. Zena maana yake ni mwenye furaha pia. Zahara au Zahra maana yake ni ua. Kwa hiyo Z majina mazuri pia. Lakini sio haya tu, tunamalizia kwenye Z. Kuna Zinia maana yake ua au Zinia. Zuri maana yake mwenye uzuri. Kuna Zora maana yake mwanzo wa asubuhi au Zori, Zora. Zelda maana yake ni mwenye furaha. Zaina maana yake ni mwenye uzuri. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nikuombe tu uendelee kufuatilia channel.